Mtazamaji wa Global TV Online, hii ni kona ya mtaa. Leo niko Temeke Mikoroshini. Mimi naitwa Gabi Mtanzania. Na kwenye kona ya mtaa kuna vitu vingi sana tunakwenda kufichua. Inasemekana kwenye mtaa huu kuna kijana ambaye anafanya biashara ya mkaa. Alifungwa jela miaka 30 kwa kesi ambayo baadaye kaja kujulikana kwamba yeye akufanya kosa hilo. Tutakwenda kupiga naye story muda sio mrefu. Kumelekana sisi kwenye kona ya mtaa uweze kushuhudia mastori mengi tukipiga mtaani kama kaka kama dala. Nimekwambia nimekuja kukutana na mshikaji wangu ambaye ni mfanyabiashara wa mkaa. Inakuwaje mzee?
Alhamdulillah.
Naona una simu ya kamera. Au vipi bwana? Huku unafanya kazi lakini bado unachezea chezea kwenye mtandao. Maendeleo haya uongo.
Ni kweli.
Unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Nurdini Ibrahim Kiroanira,
Ndio. Ni mkazi wa wapi?
mkazi wa hapa hapa Mikoroshini.
Inasemekana bwana Ibrahimu mkazi wa Mikoroshini ulikaa jela miaka 30. Sababu kubwa ilikuwa ni nini?
Miaka 30 sikumaliza, na nilihukumiwa kweli miaka 30, lakini nilikaa mwaka mmoja na miezi 4. Nikaruhusiwa na mahakama ikaniruhusu kunirudisha nyumbani.
Ulikamatwa na kukaa jela kwa sababu gani?
Sababu ilikuwa ni moja, ambao mimi nilipewa kesi ya ubakaji.
Sio ubakaji? Ilikuwaje?
Walionikamata niliwauliza ilikuwaje, kwa sababu nakumbuka namo tarehe 23 mwezi wa 3 2019 nilikuwa nyumbani kwangu saa 10 mchana, nikiwa mimi na familia yangu ambao ni mke wangu na mtoto wangu. Kaja polisi wakajitambulisha kwa jina la polisi kutoka Chang'ombe polisi na kunikamata kunipeleka polisi.
Ndio.
Nafika polisi na ambiwa una kesi ya kumbaka mtoto wako wa kumzaa, mtoto wangu wa kwanza.
Wa kumzaa. Alikuwa na umri gani?
Kipindi hicho mwaka 2019 alikuwa na miaka 16, lakini wao kwenye karatasi za mahakama waliandika 14.
Ndio.
Kwa hiyo nilipomaliza kukamatwa nilikaa Chang'ombe polisi siku 7. Siku ya 8 nikapelekwa mahakamani. Mahakamani akaja brother na baba mwenye nyumba yangu akanitolea dhamana, nikarudi nyumbani.
Ndio.
Kesi ikaendelea. Kesi ikaendelea mpaka tarehe 2 mwezi wa 12 mwaka 2022, 21, 2020 nikahukumiwa miaka 30 kwenda jela.
Ukakutwa na hatia na mahakama.
Nikakutwa na hatia, mahakama ya wilaya ikanipa adhabu ya miaka 30 jela.
Tayari umehukumiwa na mahakama miaka 30 jela. Umeanza kutumikia hukumu yako. Ilikuwaje?
Baada ya kuhukumiwa na mahakama, siku ya kwanza naambiwa utaenda kutumikia miaka 30 jela. Niliisha nguvu mwili wote, nilipooza, nilijisikia kama ni kitu kingine ambacho nilikuwa nakisikia kwenye historia ya watu, lakini kwa ukweli ilikuwa ni jambo ambalo limeshafanya nini? Limeshakuwa ni live, ilikuwa halina kificho. Asubuhi siku ile ile nililala Chang'ombe polisi kwa ajili ya upimaji wa corona, kwa sababu mwaka huu ndio ulikuwa ni wa corona. Kesho yake asubuhi nikapandishwa kwenye defender nikupelekwa gereza la Ukonga.
Ukonga, Dar es Salaam.
Baada ya kufika gerezani niliingia kwenye ofisi za admission ambazo ndo zinazohusika na masuala ya usajili wa wafungwa. Nilikutana na meja ambao nilikuwa sitarajii kama naweza nikakutana na mtu mwenye roho nzuri kama yeye, ambaye alikuwa anaitwa Meja Jof, ambao ni nyota 2, yeye ni mkubwa wa pale admission. Baada ya kumpa historia yangu, kumpa maelekezo yangu, alichoniambia aliniambia weka nia ya kukata rufaa. Ikiwa kipindi hicho mimi sijui nini maana ya nia, sijui nini maana ya rufaa. Kwa hiyo kweli nikaweka nia, nikapewa mavazi, nikabadilisha nguo za nyumbani, nikavaa nguo za kifungwa, nikapewa namba. Namba yangu ilikuwa ni 934 2020 jela.
Jela.
Nikaanza kutumikia adhabu yangu pale pale kwenye gereza la Ukonga.
Ndio.
Lakini ya Mungu ni mengi. Blaza yangu na mke wangu wakapambana kuniletea mwanasheria jela aje kunisaidia kwenye kesi yangu.
Ndio.
Lakini kule gerezani nikakutana na wafungwa ambao wanafahamu maisha ya jela.
Okay.
Mmoja alikuwa anaitwa Shetoni, mwingine anaitwa Shemikidadi, mwingine anaitwa Mazora
Hao ni wafungwa ambao wamekuwa tayari mshaanza kujenga urafiki.
fungwa, mwingine anaitwa Christopher Bageni fungwa, na mwingine anaitwa Faisali, mwingine anaitwa Gabi, mwingine anaitwa Mbega Alfani Mbega, mwingine anaitwa Msagala.
Wote ni marafiki zako ndani ya gereza la Ukonga.
Na tulikuwa sero moja kwa sababu walikuwa ni Waislamu, kwa sababu kule kuna dini Waislamu. Kwenye dini ambao ni unakuwa Muislamu mnakaa dini sero yenu ya Kiislamu, na Wakristo wanakaa sehemu ya Wakristo. Kwa hiyo kwenye maelezo wakanambia ukimuendekeza huyu mwanasheria atakuweka jela. Pambana, mwambie ndugu yako akutafutie proceeding na mwenendo wa kesi, vije tuangalie kwanza kesi yako ipoje. Kweli blaza alivyokuja nikamuomba akafuatilia mahakama ya wilaya, nikapata mwenendo wa kesi na judgment. Vilivyofika nikapeleka kwa waandishi, benchi la waandishi, waandishi wakanambia omba Mungu, kesi yako ni nzuri, unaweza kufanya nini?
Kafanikiwa.
Fanikiwa, kaondoka nyumbani. Tukishirikiana na Meja Jofu na Bwana Jela wa pale, nikaandika rufaa ikaenda mahakamani. Mahakamani nikampata jaji wa kwanza, alikuwa anaitwa Jaji Ibrahim. Kabla sijaenda deti ya kwanza kahamishwa. Nikampata Jaji Mgata. Kabla sijaenda deti ya kwanza kahamishwa, nikaja nikampata Jaji Masabo. Kumpata Jaji Masabo, jaji halitenda haki zake na alifuata sheria ilivyokuwa inahitaji. Day the day, mwisho wa siku ananitolea judgment ya kwamba nimeachiliwa huru,
Una makosa.
sina makosa. Ina maana kwamba mahakama ilinifunga kimakosa.
Anatuambia kuhusiana na kisa kilichompeleka jela. Itakuwa afungwe miaka 30, lakini baadaye ikapunguziwa na kukata rufaa kwenye mahakama, na aliporudi mahakamani akaambiwa una hatia. Yeye alikuwa na kesi ya kubaka, tena aliambiwa amembaka mtoto wake wa kumzaa. Wakati unafungwa kwa mara ya kwanza unaambiwa umekutwa na hatia, unatakiwa uende jela miaka 30. Na wewe unasema ukutenda hicho kitendo, yani ukutenda hilo kosa. Ulikuwa kwenye hali gani?
Mimi wakati naambiwa kwamba utaenda miaka 30 jela na ikiwa sijatenda kosa lolote, la kwanza niliangalia juu na kumkumbuka kuwa Mungu yupo. Nilivyomaliza kujua Mungu yupo, nilichokifanya cha kwanza ni kumwachia Mungu.
Mimi nataka nijue kabla tujakwenda huko kote kwenye hukumu, kwa nini watu waliamua kukutajia kwamba wewe umembaka mtoto wako wa kumzaa?
Historia yangu na mke wangu wa kwanza, tuseme ni mdada ambao nilizaa naye mtoto wa kwanza. Tuna historia ndefu sana ya kiugomvi wa hapa na pale. Mimi biashara hii nimeianza tangu mwaka 2001 kufanya biashara hii ya mkaa. Kipimo kipindi hicho tunapima shilingi 100, 150.
Ndio.
Lakini mwaka 2016 aliniibia pesa 2,800,000. Mke wangu akamwacha mtoto akiwa mdogo,
Ambaye huyo ndio anasemekana ulimbaka.
ambao niliombaka, akakimbilia kwao Mbeya, yule mwanamke akamwacha yule mtoto. Mimi yule mtoto nilimlea nikishirikiana na bibi yake kizaa mama yake. Nikamwandikisha shule ya msingi Mwale Kiwalani kuanzia darasa la kwanza. Lakini alipofika darasa la 3 nikaja kupata taarifa yule mtoto haendi nini? Haendi shule. Nikafuatilia shuleni, kweli kufika shuleni nakuta ana siku kama 90 hajakanyaga shuleni.
Miezi mitatu hiyo.
Kilichofuata, mwalimu mkuu wa shule ya Mwale akanishauri nimuhamishe shule nikae naye mimi. Na kipindi hicho namuhamisha shule nakaa naye mimi, sina mke, niko mimi kama mimi. Nikamhamisha shule ya Mwale Kiwalani, nikamleta Sandali ambako sehemu nakokaa mimi, Sandali Mikoroshini.
Sandali Mikoroshini.
Lakini siku sita wala sikuogopa, nikawa nimeoa mwanamke mwingine
Wa pili.
wa pili ambao aje kama mlezi wa kumlea yule binti. Bahati nzuri Mungu akatuletea ishani zetu, na yule mama akapata ujauzito akamzaa mtoto wa kiume ambaye anaitwa Naswiru Nurudin, ambao yule alikuwa anaitwa Naima Nurudin. Kwa hiyo baada ya hapo mama yake alipokuwa amekimbilia kule, nahisi maisha yalimchanganya.
Mama mzazi.
Mama yake mzazi. Mahusiano akataka kuanza kurudisha mahusiano kwangu mimi. Lakini anarudi kwangu anakuta mimi nimeshakuwa na familia nyingine tofauti na yeye. Visa ndo vilipoanzia pale. Alikuja akaja akamuomba mtoto kwa sababu mtoto ni wa kwake, nikampa. Akaenda mara tuna mambo ya kike, nikampa. Mwisho wa siku nakuja kuambiwa kwamba una kesi ya kufanya nini? Una kesi ya kubaka. Lakini wakati ningekuwa ni mtu wa kubaka, labda kama ningekuwa na ugonjwa wa kubaka, nilikuwa natakiwa nimbake ikiwa nakaa naye nalala naye kitanda kimoja wakati mama yake mwingine hayupo.
Ndio.
Lakini yote kwa yote nilimwachia Mungu, na mpaka tunapozungumza hivi wapo na mimi nipo, lakini mimi niliachia Mungu kwamba yeye ndo atakayewajua, kwa sababu siwezi kuwahukumu.
Kipindi kile una kesi mahakamani, mama yake mzazi na huyu mtoto alikuwa anakuja, na kama alikuwa anakuja, mkionana huwa mnaongea nini?
Mama yake mzazi na yule binti alikuja mahakamani, mpaka yule binti alikuja mahakamani, kwa sababu ukiwa na jicho la hapa huwezi jua mahakama kinachotendeka ni nini. Lakini kwenye makosa ya jinai au makosa haya ya ubakaji yanasimamiwa sana na masuala ya ustawi wa jamii. Masuala ya ustawi wa jamii, waendesha mashtaka, mamake mtu, daktari, wote la kwao linakuwa ni hili.
Moja.
Kwa nini la kuwa moja? Kwa sababu hospitali ni ya serikali, mwendesha mashtaka ni wa serikali, ustawi wa jamii ni ya serikali. Kwa hiyo wanakaa vizuri kumnyosha huyu mtoto ili akisimama mahakamani hazungumze kwamba baba alifanya hiki, alifanya hiki au alifanya hiki, alifanya hiki. Na akimaliza kuna nini kwenye ushahidi wa ubakaji hawaangalii chochote, wanaangalia mtendewa. Akimaliza kusema kwamba ulifanya, iwe amefundishwa ama hajafundishwa. Akisema umenifanya, umefanya hiki, akanyoosha kidole akakiita kidole hiki akakiita hivi, wewe anakuhukumu hakimu, anakutia mvua. Kama ni maisha, kama ni miaka 30 anakutia maisha, anakufunga vizuri tu. Ila utakapoenda kwenye sheria, inaenda kuangaliwa sheria, inaangaliwa mahakama kuu au ambao mahakama ya rufaa ndio inaenda kuangalia sheria.
Okay? Hiyo ni historia yake, jinsi ambavyo alikwenda na akafungwa miaka 30, lakini kwa bahati nzuri alikata rufaa na Mwenyezi Mungu akambariki, akaja kuonekana kwamba hana hatia, akatoka, na sasa hivi anaendelea na shughuli zake kama ilivyo kawaida. Kwenye kona ya mtaa leo tunapiga naye story na anatupitisha kwenye baadhi ya story ambazo labda tulikuwa hatufahamu. Ukiwa mtaani tayari umetolewa na mahakama imekuruhusu uendelee kufanya kazi zako kama kawaida, hauna hatia. Mama wa mtoto ushawahi kukutana naye?
Mama mtoto kaisha kuja ofisini kwangu hapa mara mbili. Mara mbili hapa kaisha kuja hapa.
Anasemaje?
Yeye, unajua binadamu sisi tumeumbwa, lakini aibu kwanza hatuna. Yeye anachokuja kufuata hapa ni matumizi ya mtoto na yeye. Na akifika hapa anachokiongea ninahitaji matumizi. Lakini pia hata mimi nikifika, akimaliza kufika hapa, nikiangalia kule watu, kule watu, kule watu, kule watu, sihitaji kila mtu ajue tulichofanyiana na yule mwanamke. Nachokifanya, yani nawahi kumtoa hata mke wangu wa nyumbani asije akafanya nini?
Akajua.
Akajua kwamba huyo bado ananifuatilia. Akifika naweza nikachukua 5,000 nikampa, nikachukua mkaa nikampa, nikamwambia nenda. Lakini hapa kaishakuja mara hizi mara mbili.
Mbili. Vipi kuhusiana na mtoto?
Mwezi wa 9 mimi nilienda nyumbani. Mimi ni mzaliwa Bukoba.
Wewe ni Muhaya.
Ni Mwaya original. Lakini familia yote iliniambia mtoto nimsamehe. Lakini pia na mimi niliwaambia mtoto nitamsamehe. Lakini hatokuja, hatoweza kupata nafasi ya kuishi pamoja na mimi kwenye nyumba hii, kwenye nyumba moja. Ila kuendelea kumuita mwanangu, nitamuita mwanangu kwa sababu bado anaendelea kutumia jina la Nurdin.
Na vipi kumhudumia mtoto wako? Na sasa hivi ana umri gani?
Saizi ana miaka 21. Lakini kumhudumia kwangu mimi sio tatizo. Tatizo bado kidonda ni kibichi. Bado nafsi yangu haijasahau niliyoyafanyiwa. Bado sijasahau kwa sababu mwandishi, mimi naenda jela nilimwacha mtoto wangu Naswiru akiwa ana miaka 3.
Huyu wa pili.
Huyo wa pili. Wakati siku nasomewa judgment ya kuwa nipo huru narudi nyumbani, cha kwanza Tamka Naswiru narudi. Mpaka jaji akaniuliza Naswiru ndo nani? Watu wanatajaga Mungu, mbona unataja jina la binadamu? Nikamwambia ni mtoto wangu ambaye nilimwacha akiwa na umri mdogo, ambao nilikuwa napiga mahesabu, nimeenda jela nikiwa miaka 45, 43 na 30 nitamaliza 70, na maana kwamba 250 ndo natoka jela.
Mdogo.
Je, yule namkuta na miaka 30 kashakuwa baba, nimemsaidia nini? Nilichomsaidia kwenye miaka ya kuzaliwa mpaka hapo ni miaka 3 tu. Kwenye miaka 30 na miaka 3 nini ambacho nimemsaidia? Je, mimi nakuja kutoka, labda Mungu amenijalia nimetoka ndani ya miaka 30, ninakuwa nina jambo gani ambalo nakuwa nina jambo gani ambalo la kufanya nini? La kufanya ambalo nitakuwa naweza, labda nitakuwa naangalia nakuta nitakuwa ni nini? Nitakuwa ni mzigo kwa yule mtoto. Kwa hiyo kama ninakuwa ni mzigo kwa yule mtoto, ndio kitu ambacho kilikuwa kinaniumiza sana kichwa. Na ndio maana baada ya kurudi mpaka leo tunapozungumza, ndugu mwandishi, ambao namshukuru sana duniani hapa tulipo hapa, akitoa jaji aliyokata rufaa, aliyosoma judgment ya kuniachia huru, wa kwanza kakaangu ambao anaitwa Abubakari Ibrahim Kilwanira, wa pili alipambana, wa pili ni mke wangu ambaye anaitwa mama yake Naswiru.
Alipambana. Alipambana.
Picha zangu hizi kupeleka sijui Mwamposa, sijui kwenda wapi, sijui kwenda wapi, kuomba, yani kutojali niliacha hela au sikuacha hela, nilitoka kwenye, niliacha umaskini, sikuacha umaskini. Alipambana mpaka leo, na ndio maana niliporudi sikuhitaji kuwa na kuangalia chochote kilichofanyika. Nilichokiangalia ni familia yangu, nilipoikuta kuirudisha pale nilipokuwa mimi.
Shemeji alipambana sana mpaka kwa Mwamposa kwenda kupeleka picha ili ziombewe jamaa apate kupata msamaha aweze kutoka na akaendeleza maisha yake ya kawaida. Tayari umetoka, na kipindi ambacho unafungwa, mimi najua ulikuwa unakaa na majirani zako. Majirani zako kwanza walikuchukuliaje kuonekana kwamba umekutwa na hatia na unatakiwa kwenda miaka 30 jela?
Cha kwanza nashukuru Mungu kitu kimoja. Mimi mtaa huu wa Mikoroshini na nipo mwaka huu wa 20. Walio wengi wananifahamu madhaifu yangu, wananijua mazuri yangu. Nilichokipenda sana au nilichokishukuru Mungu ni kuwa matatizo ya yule mtoto wangu walikuwa wanayafanya nini? Walikuwa wanayafahamu. Ina maana kwamba watu wa kunionyesha vidole kwamba Nurdin alifanya kitu fulani walikuwa hawapo kwenye mtaa huu, kwa sababu hata ukiangalia kesi inaanza, baba mwenye nyumba yangu ndo alikuwa dhamana ya kunitoa mahakamani. Na kama laiti endapo lingekuwa ni jambo lililofanyika, sidhani kama baba mwenye nyumba ambao sio kabila yangu, sio ndugu yangu, kama anaweza akachukua husika wa kwenda kufanya nini? Kwenda kunitoa mahakamani. Kwa hiyo mimi nashukuru Mungu, majirani zangu mpaka leo tuko vizuri. Na ndio maana waliongoza hata kuja jela kuniangalia.
Okay, neno lako la mwisho kabisa, labda kwa watu wanaokutazama na watu walikuwa wanakuchukulia vibaya, labda jamaa alifanya kweli, vitu kama hivyo, unatamani waambie nini leo kupitia Global TV Online na kupitia Kona ya Mtaa?
Mimi la kwanza nasema kwamba nashukuru, nawashukuru wote walioguswa na jambo langu. Pili, nawashukuru na wale ambao hawakuguswa na jambo langu wakasema mimi nimefanya nini? Nimefanya. Kutokana wao walikalilishwa na mtoto, kwa sababu mtu ambaye alikuwa halinivua nguo alikuwa ni mtoto. Lakini majirani ambayo alisema nilifanya, mimi namshukuru na namwambia kwa sababu hakujua lililokuwa kwenye nafsi yangu. Ila nasema mpaka leo jela sio mahali pazuri.
Unaitwa nani vile nikumbushe jina na ukumbushe watazamaji wa Global TV?
Mimi naitwa Nurdin Ibrahim Kilwanira.
Umesema kabla ya kufungwa ulikuwa ukifanya biashara ya mkaa, na kipindi ambacho sasa mahakama imekuhukumu unakwenda jela miaka 30, biashara ya mkaa alikuwa anafanya nani?
Yaani ndugu mwandishi, kipindi kabla sijafungwa nilikuwa nafanya biashara ya mkaa. Lakini kutokana na jinsi, kwa mujibu wa maelezo niliyokuelezea mwanzoni kwamba mke wangu wa kwanza yule ambaye alinipa kesi aliniibia pesa ya msingi akakimbilia kwao Mbeya. Nilichokifanya mimi niliyumba kimaisha. Baada ya kuyumba kimaisha nikawa nipo hapo CCM. CCM hapo Mamboleo A. Nikawa ni zone namba 7.
Zoni namba 7.
Nikawa ni mlinzi wa kulinda magari, kupaki gari, kulinda gari.
Nikawa kuna bosi wangu mmoja ambao anaitwa Suleimani Maruzuku, ambao saizi ni mwenyekiti wa mtaa wa Tindwa. Akaja akaninunulia gari, akanunua Ice Coaster ya kufanya kazi Tabata Tandika, Tabata Kimanga Tandika. Nikaingia kwenye gari nikawa konda, lakini kama msimamizi wa ile gari. Kwa hiyo mimi mpaka nakuja kufungwa, ina maana kwamba biashara ya mkaa nishasimama, nipo kwenye nini? Kwenye gari. Kwa hiyo ina maana kwamba niliporudi sasa kutoka jela, ndo nikaona sina kazi nyingine ya kufanya, kwa sababu idea ambayo ninayo mimi ni kazi ya nini? Ya mkaa, kwa sababu mkaa nina miaka mingi ambao nafanya nini? Naufanya.
Na vipi kuhusu daladala?
Daladala ilikuwa ni changamoto sana kwangu, kwa sababu ni kazi ambayo nilikuwa kama ni kutafuta jinsi ya kujikizi mahitaji, lakini ni kazi ngumu sana ya kumuelekeza mtu anapoenda kila kituo kumtajia, ni kazi ngumu mno. Ni kazi ngumu.
Unakumbuka vituo vya Tabata Kimanga?
Na vikumbuka vizuri tu, ukitoka hapa ukienda Bakhresa, ukitoka Bakhresa ukienda Buguruni, ukitoka Buguruni ukienda hapa kona sijui Dampo, ukitoka Dampo naenda Chama, Chama sijui unaenda Muslim, Muslim sijui unaenda sijui kwa kushiba mpaka unafika Mawenzi unaingia Tabata Kimanga.
Unatoka Tabata ruti narudi huku, ulikuwa unaenda wapi ruti?
Inatoka Tabata Kimanga inakuja Tandika.
Haya, piga debe kama unatoka Tabata Kimanga unakuja Tandika.
Kutoka Tabata Kimanga, ukitoka Tabata Kimanga unakuja Mawenzi.
Upo stendi kipindi kile na daladala, unataka mtu kumwambia kwamba hii daladala inakwenda zake Tandika, huwa ulikuwa unapiga debe kia vipi? Au
Pale debe unapiga Tandika, yani wewe unakuwa unatoka Kimanga unapiga debe la Tandika, ina maana kwamba unaanza Buguruni Tandika, Buguruni Tandika, ina maana kwamba
ndio mwambie mtazamaji wa Global TV jinsi ilivyokuwa sasa kwenye kazi ya daladala.
kazi ya daladala ina changamoto.
Moja kwa moja unataka apande kwenye daladala yako, unapiga debe na kwenda Tandika, ulikuwa unasemaje?
Unasema Buguruni Tandika, Buguruni Tandika, Buguruni Tandika, Buguruni Tandika. Ina maana kwamba abiria anajua kwamba anabidi apande gari inaenda Buguruni alafu inaenda mwisho Tandika.
Asante. Mwamba huyu hapa bwana, yuko Uswahilini anafanya mambo yake sasa hizi. Yuko vizuri. Baada ya kushinda rufaa yako na ukarudi Uswahilini, mtaji wa mkaa uliupataje na wewe ukiwa umetoka jela?
Cha kwanza nashukuru Mungu. Cha kwanza nashukuru Mungu baada ya kurudi jela kwenye mikoroshini hii mimi nilikuwa sio mgeni. Niliporudi sikuwahi kulala na njaa hata siku moja. Alafu pili, nilipomaliza kufika hapa kuna bosi wangu ambaye anaitwa Suleiman Maruzuku, ni mwenyekiti wa mtaa wa Mambole wa Tindwa. Baada ya kurudi akanambia, Nurdin, sasa umerudi na hapa nafasi yako CCM watu wameshafanya nini? Wameshakaa nyingine, hakuna mtu ambaye anaweza kukusubiri ndani ya mwaka mzima kukuwekea kazi. Cha kufanya inahitajika tuangalie kazi jinsi ya kufanya nini? Ya kufanya. Unataka kufanya kazi gani? Cha kwanza mimi nikamwambia bosi wangu, mimi nipo tayari kufanya biashara lakini nitahitaji biashara ya mkaa. Lakini kabla sijafanya biashara ya mkaa, nikatie tiketi kwanza niende nyumbani nimuone mamangu mzazi na ndugu zangu. Alafu then nitakaporudi ndo fungue biashara ya mkaa. Kwa hiyo nilipotoka nikaja hapa, nilikaa ndani ya mwezi mmoja kwa kuweka macho yangu vizuri, kwa sababu kule nakuwa unaangalia karibu mfupi, macho yalikuwa hayana mwanga. Akanikatia tiketi, nikaondoka mimi na mwanangu mdogo Naswiru, tukaenda Bukoba. Nikakaa siku 14, siku 15 ya siku 10 na hesabu za sensa zimenikuta niko Bukoba. Tarehe 10 na tarehe 5 wakati wanafungua shule nikawa narudi Dar es Salaam. Kwa hiyo nilipofika Dar es Salaam, hadi aliyokuwa amenipa kiongozi wangu akanikabidhi pesa, ndo nikafungua biashara.
Wazazi baada ya kukuona umeenda kuwatembelea na mtoto wao umetoka jela, walisemaje?
Cha kwanza nashukuru sana, nashukuru Mungu kwa sababu mama alipata furaha sana ambao haijawahi kutokea, kwa sababu mama kwa watu walioathirika kisaikolojia kwa ajili yangu alikuwa ni mama mzazi. Sababu kwanza alikuwa ni mbali, hawezi kuja hata kwenda Ukonga kuja kuniona. Lakini baada ya kusikia nimerudi alafu akaja kuniona machoni, halishukuru Mungu mpaka leo. Ina maana kwamba hata mimi mpaka sasa hivi napata heri, nafanya kazi zangu zinaenda vizuri, ni kwa ajili ya dua za mamangu mzazi.
Asante sana. Tumetembelea kwenye ofisi ya serikali ya mtaa ya Mamboleo A na nimekutana na mjumbe wa serikali huyu hapa. Habari yako mjumbe?
Salama salama kaka.
Unaitwa nani?
Naitwa ndugu Mtalika Chawaka Injo.
Ni mjumbe wa serikali ya mtaa Mamboleo A.
Unakumbuka kijana wako wa mtaa huu anayefanya biashara ya mkaa alihukumiwa kwenda jela miaka 30 na akatumikia kifungo na baadaye akakata rufaa na kuja kuonekana kwamba mahakama ilikosea hukumu yake ya kwanza na yuko huru kwenye mtaa wako?
Ndio, ninakumbuka.
Ilikuwaje?
Kulitokea tu na kesi moja tu ya jinai kuhusiana na mambo ya kifamilia. Sasa kesi yenyewe tu inayosema kwamba ni kumlawiti. Naona kumlawiti binti yake. Basi tamaki akachukuliwa hatua za kisheria, wakafikishana mahakamani. Baada ya hapo mahakama ikatoa hukumu wake, wakamweka ndani. Baadaye ashukuriwe Mwenyezi Mungu, basi wakamtoa kwa kuonekana kwamba silo sahihi.
Okay. Hiyo ni moja kati ya kitu ambacho tumezungumza kwenye mtaa na mjumbe wa serikali ya mtaa ametuambia. Lakini pia vipi kuhusiana na mtaani kwenu, matukio na vitu kama hivi?
Kwa kweli hali ya usalama ya matukio imekaa shwari. Tunashukuru jeshi la polisi na kushirikiana na ulinzi wa shirikishi ambao ni sungusungu kwenye mtaa. Basi dhuruba ya matukio ya kiuhalifu kwa kweli yamepungua kabisa.
Unaitwa nani mjumbe, nikumbushe?
Mimi naitwa ndugu alimaarufu ni mjumbe Chawaka ama Mtarika Chawaka.
Nurdin Ibrahim Kiwanila ndio jina lake. Amezungumza changamoto alizokutana nazo, alitakiwa akae jela miaka 30, kwa bahati nzuri alikata rufaa baada ya kusingiziwa kambaka mtoto wake wa kumzaa, na sasa hivi yuko huru anafanya maisha yake ya kuuza mkaa. Hapa ni Temeke Mikoroshini na hii ni kona ya mtaa. Mimi naitwa Gabi Mtanzania, African Voice, sauti dumu ya mwanaume kwenye kona ya mtaa.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.